Ujasiri na ujue kwa sisi tuna Mungu ametujalia kusoma ishara za nyakati. Mimi napenda kukuambia Mungu ndiye amekuweka katika nafasi hiyo, na hilo tunaliheshimu. Katika kupokea wakati ule kwa ujasiri uliahidi kwamba utaendeleza miradi yote iliyokuwepo na kuibua miradi mingine mipya. Na hakika tumeshuhudia miradi yote ikiendelezwa kwa kasi ya kuridhisha na kuibuliwa miradi mipya. Tunasema asante. Umedumisha amani, Mheshimiwa Rais, upendo, mshikamano miongoni mwa Watanzania wote kwa kukuza diplomasia ya uchumi, kukuza uhuru wa kuongea, demokrasia ya vyama vya siasa kupitia ile falsafa yako ya R4. Ninakuomba endelea nayo, shikilia hiyo. Napongeza sana falsafa yako ya kujenga uchumi, uchumi unaotegemea sekta binafsi ili kukuza ajira na kipato cha kila Mtanzania. Kanisa la KKKT tulipotoa waraka wakati ule tukapata shida kweli kweli. Moja ya mambo tulizungumza ni umuhimu wa sekta binafsi. Mheshimiwa, mimi nimefarijika sana na niseme kwa kweli walio wengi kwa hii sasa nia yako, falsafa hii ya kujenga uchumi unaotegemea sekta binafsi ili kukuza ajira na kipato cha kila Mtanzania. Mheshimiwa Rais, umekuwa ukisema kuwa serikali ijielekeze tu kufanya majukumu yasiyoweza kutekelezwa na sekta binafsi na hivyo kuacha maeneo yanayoweza kutekelezwa na sekta binafsi yafanywe na sekta binafsi ili kuipa nafasi serikali kutoa huduma bora. Mheshimiwa Rais, naomba maelekezo yako haya, na haya unajua yanajikita katika ile private public partnership, yaeleweke kwa viongozi wengine wote serikalini. Nasema hivyo kwa sababu wako wanaoona kwamba sekta binafsi na hata sisi taasisi za dini tunawekwa huko eti ni kama mshindani wa serikali. Yaani ni kama adui. Mimi naona ni kama sisi tuhesabike kama wadau katika kuleta maendeleo na wadau muhimu katika maendeleo ya nchi yetu. Tukipuuza hilo, tusipoheshimu hilo na kuiwekea mipango mizuri, Mheshimiwa Rais, yaani kwa uchumi tutazidi kudumaa tu, wala hatutapiga hatua. Tumeona falsafa yako hii imeleta matunda makubwa na ya mfano tangu taasisi za dini zilipojenga shule kama ilivyoelezea na kadhalika. Asante kwa kuwa umetusikia kwa ajili ya usikivu wako na ukarimu wako. Tukiwa na masuala yanayohusu taasisi hizi za kutolea huduma za jamii, tumekuendea wewe au tumepitia mawaziri wako, na Mheshimiwa Rais umetusikiliza na umetoa ufumbuzi. Kwa hili nasema na kushukuru. Nakumbuka sana Mheshimiwa Rais kwamba makanisa yote kwa umoja wetu tulikuomba utuangalie kwa jicho la huruma kuhusu masuala ya madeni na urasimu katika kushughulikia misaada ya makanisa inayotolewa na washirika wa maendeleo.
Mheshimiwa Rais, ulimtuma waziri wako wa fedha Mwigulu, naona yuko hapa, Mheshimiwa Mwigulu Nchemba. Tunashukuru jambo hilo Mheshimiwa Rais lilipata ufumbuzi. Wako TRA bado wachache ambao hata msaada unaotoka lese wa vifaa vya ujenzi kwa ajili ya hospitali bado wanataka kwamba vilipiwe kodi. Kuna mahali pengine hata pale mahali ambapo pamejengwa tu shule ambapo kimsingi wako wanafunzi na wanatumia lile eneo kulima mahindi, chakula chao. Nashangaa watu wa ardhi wanakuja wanataka kodi ya ardhi. Ni mambo ya kusikitisha tu Mheshimiwa Rais, lakini tunajua kwa jicho lako utayaona haya. Mahali pengine tunasikia watu bila hata huruma kwa sababu ya madeni sijui ya NSSF na hivi, wanataka kupiga mnada kituo cha kuwatunzia watoto yatima. Wanataka kupiga mnada kituo ambacho kimekuwepo kwa zaidi ya miaka 70 cha wale wenye ulemavu wa kuona. Mheshimiwa Rais, tunaomba kama mnatambua mchango huu na kwa ajili ya hawa wadogo hawa, tunaomba sana kwamba hebu mlitazame jambo hili, na naamini kwa kuwasaidia hawa, hasa hawa wenye mahitaji maalum, nchi itabarikiwa Mheshimiwa Rais, na utawala wako utaendelea kuwa baraka kwa nchi yetu. Hili nafikiri nimemaliza hili la kodi kwa vituo vya huduma hizi ambavyo vimekuwa mzigo mkubwa sana. Sasa na labda najua wako tu watu wengi wanasubiri Shoo atasema nini leo? Kwamba ita atasema nini? KKT sio atasema nini? Lipo hili la DP World Mheshimiwa. Kwanza naomba tu ieleweke wazi kwamba kanisa linaunga mkono uwekezaji. Hatupingi uwekezaji Mheshimiwa Rais. Na tunajua wewe kwenye nia yako unataka wawekezaji. Hata hivyo, jambo hili limekuwa na maoni mbalimbali ya wananchi na vyombo vya habari, viongozi wa dini zote, uwakilishi kwenye vyombo vya habari, kwenye mitandao na kadhalika. Tumeona maoni mbalimbali. Lakini Mheshimiwa Rais, unatambua kwamba sisi viongozi wa dini zote kwa uwakilishi tuliomba kuja kukuona pale mwanzoni kabisa mwa jambo hili, na kwa ungwana wako na kwa unyenyekevu ulio nao, utayari wa kusikiliza, Mheshimiwa, ulitupokea na tulikuletea maoni yetu kama taasisi na viongozi wakuu wa dini katika nchi yetu ya Tanzania, madhehebu yote ya Kikristo, tukiwa CCT, tukiwa TEC, tukiwa BAKWATA. Mimi nakumbuka jinsi ulivyotupokea, ukatusikiliza, ukapokea maoni yetu na ushauri wetu viongozi wa dini, na ukaahidi kuwa maoni na ushauri hayo utayapeleka kwa wataalamu na kufanyiwa kazi kwa uzito unaostahili kwa maslahi mapana ya taifa. Tuna imani na wewe Mheshimiwa Rais. Tunakuamini Mheshimiwa Rais, na tunaamini kwamba ukisema taasisi zako zita na vyombo vyako vitafanyia kazi jambo hili. Mnamaanisha hivyo. Sasa najua katika jambo hili tumeelekea mahali ambapo tunataka kugawanyika kabisa, na wengine wanatumia sababu za kidini, nyingine wana maslahi yao ya kisiasa na maslahi ya kiuchumi. Namshukuru Mungu amekujalia hekima katika hili. Kama mama na kiongozi, umekaa kimya. Umekaa kimya. Na kimya chako hiki, Mheshimiwa Rais, sio kwamba hulifanyii kazi. Na mimi nasema jambo hili linahitaji hekima kubwa ya kuliendea, na sisi kama tulivyosema tunaendelea kukuombea kwa Mungu ili hekima yote itumike katika kuweza kuleta muafaka wa jambo hili pasipo kugawanya au wananchi kugawanyika na kutumika kama chombo, kitu cha kuchochea wananchi kwa watu wenye malengo yao mengine. Mheshimiwa Rais, kanisa liko pamoja na wewe. Tutaendelea kukuombea na kukuunga mkono katika kulisukuma gurudumu la maendeleo ya nchi yetu kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Tunaendelea kuunga mkono juhudi zinazoendelea katika kutengeneza fursa zitakazowawezesha wananchi kujipatia maendeleo kwa njia ya utawala wa sheria, kuheshimu haki za binadamu na kuruhusu demokrasia ya kweli miongoni mwa wananchi na vyama vya siasa. Umeweka wazi msimamo wako na tumeona watu wakiwa huru na kueleza maoni yao, na ni matumaini yetu kwamba iwapo watendaji wote wataielewa vema hii nia yako njema, basi nchi yetu itaendelea kuwa yenye amani na mshikamano, jambo ambalo litaimarisha umoja wa kitaifa. Kazi yetu sisi viongozi wa dini ni kuwaombea ili Mheshimiwa Rais mtimize wajibu wenu vema, lakini pia mjue pale ambapo tunaona hapajaenda sawa, Kama tulivyofanya, hatutaacha Mheshimiwa Rais kuwaona na hata kuwashauri, na kama kuna mahali pa kukemea tutakemea pia. Na hapa ndipo naposema ikifika kwenye hatua hiyo tusiambiwe msichanganye dini na siasa. Katika siku maalum kama hii, naomba Mheshimiwa Rais tuzungumzie, tunaadhimisha miaka 60 ya uwepo wa kanisa. Tumeona watoto hawa, sijui tunafikiria nini kuhusu future yao. Na hapa kipekee nazungumzia juu ya mabadiliko ya tabia nchi. Hili jambo ni serious. Jambo la mabadiliko ya tabia nchi, utunzaji wa mazingira ni jambo ambalo ni serious. Ninaomba Mheshimiwa Rais, sio kwa maneno na mikakati, mipango ambayo huoni katika vitendo, tunaomba sana tulitilie maanani jambo la utunzaji wa mazingira kwa ajili yetu kwa sasa, maanake impact tunaiona, lakini hasa kwa ajili ya watoto hawa, watoto wetu, wajukuu wetu, vitukuu vyetu. Nitoe wito kwa viongozi wa dini, viongozi wa serikali, jambo hili tulitilie maanani, tufanyie kazi. Lakini kuna jambo la kutumia vyanzo mbadala vya nishati. Nina imani kwamba serikali yetu ina uwezo wa kuwekeza katika nishati itokanayo na jua. Mheshimiwa Rais, ina uwezo, tuingie huko. Nishati itokanayo na upepo, Mheshimiwa Rais, tuingie huko kwa makusudi kabisa. Lakini pia